Serikali imeombwa kudhibiti uingizaji holela wa bidhaa ya sukari inayoingizwa nchini bila tozo yoyote ili kulinda soko la ndani ambalo linatajwa kuathiriwa kwa kiasi kikubwa na bidhaa kutoka nje ya nchi. Uingizwaji wa sukari holela kutoka nje ya nchi hasa katika msimu wa uzalishaji wa sukari nchini unatajwa kuvisababishia hasara kubwa viwanda vya sukari vilivyopo hapa nchini. Taarifa yake Zefania Renatus inafafanua zaidi.
Viwanda vya kuzalisha sukari hapa nchini vinatajwa kuzalisha takriban tani 320,000 kwa mwaka, huku hitaji halisi likiwa ni tani 400,000 za sukari kwa mwaka ili kukidhi soko la ndani. Ingawa kiwanda cha sukari cha TPC kilichopo mjini Moshi mkoani Kilimanjaro kikitajwa kuchangia takriban tani 150,000 sawa na asilimia 30 ya sukari inayozalishwa hapa nchini. Kuingizwa kwa sukari toka nje ya nchi bila tozo yote, uongozi wa kiwanda cha sukari cha TPC kinaona ipo haja kwa serikali kudhibiti hali hiyo ili kulinda soko la ndani, hali itakayoepusha gharama kubwa za uzalishaji wa sukari viwandani.
Tunahitaji kuwa na ushindani ulio sahihi. Sukari inayotoka nje itozwe kodi na ije katika kipindi ambapo viwanda vya ndani havizalishi. Lakini zinapokuja sukari kwa njia ya panya, aidha kuna meli zinazopaki pembezoni mwa bahari na zinaanza kutoa sukari ya Brazil kuiweka kwenye mifuko ya sukari ya viwanda vya ndani, ionekane kana kwamba ni sukari iliyozalishwa na viwanda vya ndani. Na hivyo vitu tumevikuta viko vingi. Nendeni, mtafika Mombo, mtafika Korogwe, mtakuta sukari ile imeandikwa ni sukari ya viwanda vya ndani vya Kilombero, lakini mabegi yale sio ya sukari ya Kilombero. Kwa hiyo ni vema kwamba serikali ikaongeza nguvu zaidi kupambana na watu wanaoingiza bidhaa kwa njia isiyokuwa halali.
Haya yamejiri katika ziara ya mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Amos Makalla alipotembelea kiwandani hapo na kujionea hali halisi ya uzalishaji wa sukari. Mwezi Julai na Agasti mwaka huu, nchi za India na Brazili ambazo zinazalisha kwa wingi bidhaa ya sukari zinadaiwa kuingiza sukari hapa nchini kupitia bandari ya Tanga, hali ambayo imetajwa kuathiri soko la ndani. Mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Amos Makalla anaona hali hiyo ni kama dhoruba kwa viwanda vinavyozalisha sukari hapa nchini.
Sukari iingizwe pale tu ambapo kweli pana mahitaji hayo. Tutaimarisha ulinzi na vyombo vyetu vya ulinzi, tushirikiane kwa dhati kuona kwamba haingii, lakini pia tutatazama na sera na maelekezo yote yale ambayo kwa vyote vile uagizaji wa sukari kutoka nje usiathiri viwanda vyetu vya ndani.
Kiwanda cha sukari cha TPC huzalisha tani 400 kwa siku, huku uzalishaji wake ukiarifiwa kupanda maradufu toka tani 350 kwa mwaka 2000 hadi kufikia tani 100,000 za sukari kwa mwaka hivi sasa. Zefania Renatus, Star TV, Kilimanjaro.